Ambao wenzetu wa taasisi ya Jumuiya ya Kimataifa wanayoitwa International Seabed Authority, ni mamlaka ya kimataifa iliyo chini ya Umoja wa Mataifa inayosimamia rasilimali zilizo chini ya bahari. Taasisi hii ambayo Tanzania ni mwanachama, kwa mara ya kwanza katika historia yake tangu iundwe nadhani miaka 60, imefanya mkutano wake Afrika, na sisi Tanzania ndipo walipochagua kufanyia huu mkutano, na makao yao makuu yako Jamaica kwa taarifa yenu. Na lengo la mkutano huu, wamekuja kutushirikisha hatua zilizofikiwa katika maandalizi ya kutengeneza kanuni zitakazotoa miongozo ya jinsi dunia yetu inavyoweza kufaidikia rasilimali madini inayopatikana chini ya bahari. Kule chini ya bahari kuna madini, tena madini ya kimkakati au madini muhimu ambayo ndio yale madini sasa hivi dunia inatafuta kwa ajili ya kuzalisha nishati rafiki kwa mazingira. Na uzuri wake kwa mujibu wa taarifa za kitaalam na ambazo tutazipata kwa ufasaha zaidi katika mkutano huu wa siku 3 ambao unafanyika kuanzia leo, ni kwamba hawatakwenda kutoboa kule chini ya bahari kama tunavyochimba madini mengine huku juu ya ardhi. Wanachota tu. Kuna vitu kama viazi kule chini ya bahari, yale maviazi yanachukuliwa tu, yalishatengenezwa nature, wanayakomba tu na kuyaleta juu ya ardhi, na tunaweza tukazalisha madini yenye faida kubwa kwa dunia. Na sisi kama nchi mwanachama wameleta mkutano huu hapa ili iwe ni sehemu pia ya kutoa elimu jinsi rasilimali iliyo chini ya bahari inavyoweza kutumika kufaidi jumuiya yetu ya dunia yetu. Na uzuri wa rasilimali hii iko kwenye maji, inaweza ikawa yako kwenye maji yaliyoko ndani ya mipaka ya kwetu iliyoko baharini au kwenye mipaka ya kimataifa, ambapo kule sasa kwa mujibu wa hizi kanuni zitakapokuwa zimeshatengenezwa, zikivunwa, zile nchi wanachama watagawana kwa usawa mapato yatakayotokana na madini hayo. Kwa hiyo kanuni zinazotengenezwa zinazingatia masuala ya uhifadhi wa bahari na mazingira yake, ili katika uvunaji ambao baadaye utafanyika tusije tukaharibu tena ile ekolojia ya chini ya bahari. Sasa hivi tafiti nyingi zimeshafanyika, sisi wenyewe ndio tunaletewa hiyo elimu tufahamu usalama wake, na sisi kama taifa, kwa sababu ni wanachama, tutakuwa na wajibu wa kusimamia kwa matakwa ya sheria yetu, kanuni zetu, na kwa kuangalia maslahi mapana ya nchi yetu, ni kwa jinsi gani tutapata hayo manufaa na ni kwa jinsi gani tutasimamia usalama wa mazingira ya bahari yetu na hiyo ya kimataifa, kwa sababu na sisi ni sehemu ya mataifa. Kwa hiyo hiyo ndio dhamira ya huu mkutano. Nashukuru kwamba mmekuja kufuatilia kwa karibu, na ni fursa nyingine katika kuendelea kutanua wigo wa mchango wa sekta yetu ya madini katika kujenga uchumi wa taifa letu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.